Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize of course, na leo bwana ni kutokana na ni point moja nzito sana. Ni point nzito sana ambayo inamkuta Harmonize kwa sasa hivi, ni kwamba Konde bwana anakutwa of course unajua kabisa kwamba Konde sasa hivi anasumbua na ngoma ambayo imeshatoka tokea Februari, yaani na ngoma yake ya mwezi wa pili inafanya vizuri mpaka leo hii. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba Konde hajabahatika tena kutoa ngoma nyingine kama ile. Umeona bwana, yani ile ngoma ya Single Again imekuwa ni bonge moja la track, imekuwa ni hit song kiasi kwamba kupata tena ngoma kama ile Harmonize inatakiwa apate, yani atulize kichwa kweli kweli. Umeona, so ndio maana kumekuwa na mijadala huko mitandaoni, watu wanasema kwamba Single Again inamtesa Harmonize, yani ngoma ya Single Again bwana inamtesa Konde Boy. So kiukweli hali bado ni tete kwa Konde kuhakikisha kwamba anatengeneza ngoma nyingine hiti kama hiyo ya Single Again. So kwa sasa hivi hapa ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wanalizungumzia hilo swala, wanasema kwamba Harmonize bwana anateswa sana na Single Again. Watu wanajiuliza kwamba ina maana kwamba Single Again kutokana na chart ambazo imepanda kiasi kwamba Single Again imekuwa ni ngoma kubwa. Je, Harmonize ile ngoma, kila ngoma anayoitoa sasa hivi kutokana na ukubwa wa Single Again, yani kila ngoma ambayo Konde sasa hivi anaitoa inaonekana ni ya kawaida, yani kwa sababu haifiki viwango vya Single Again. Kwa hiyo Harmonize yuko katika wakati mgumu sana kutengeneza au kujitafuta kupata tena hit song kama ile ya Single Again. So hivyo ndivyo watu wanavyojadili huko mitandaoni, na kuna watu wengi sana wameposti au wametoa maoni yao. Kwa mfano kuna page hapa nimekutana nayo, wamekuwa wanazungumzia kuhusiana na issue ya Harmonize na jinsi ambavyo Single Again inavyomzungusha sasa hivi. Okay? Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Single Again inamtesa sana Harmonize, lakini pia vile vile huenda ameamua kubadili aina ya maisha na kuachana kabisa na maisha yake ya zamani. Imeelezwa kuwa Single Again ni moja kati ya sababu ambayo ni moja kati ya sababu kuonekana kama Harmonize amepoa kwenye mziki licha ya kuachia ngoma kadhaa kama vile Zanzibar na nyingine nyingi, ingawa ngoma zote mbili ngoma nyingine ameshirikishwa. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba Harmonize of course tokea alivyoachiaga Single Again na ikawa global hit, ni kwamba ameachia ngoma nyingine kibao kama vile Namficha, ameachia Zanzibar, ameachia ngoma kama Say Yes, na hivi karibuni tena ameachia ngoma nyingine. So Harmonize ameachia ngoma kadhaa, lakini still hizi nyingine zote wabongo watu wanapishana nazo na wanaishikilia ile ile Single Again. Ndio maana watu wengi sana wanasema kwamba sasa hivi Harmonize Single Again inaweza ikawa inamtesa. Okay, kwa mwingine anasema kwamba bwana Harmonize aliwazoesha mashabiki wake kuwa kabla ya kuachia wimbo lazima afanye kiki, yani kutengeneza attention, lakini siku hizi amekuwa anaachia ngoma kimya kimya. Pia vile vile anatafuta ngoma ya kuja kuifunika Single Again ambayo ni hiti kubwa sana kwake kwa mwaka huu hapa 2023, na imetrend kwa takriban miezi mitano sasa hivi tokea ilivyotoka mwezi Februari. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna wakaendelea hapa kusema kwamba ametoa ngoma kadhaa lakini imeonekana okay, imeonekana kama vile hajatoa ngoma yoyote. Ametoa ngoma kadhaa lakini imeonekana kama vile hajatoa ngoma yoyote ile. Ni kwa sababu Single Again ilifanya vizuri na wengi wanataka kuona ngoma kama ile, kitu ambacho kinampa shida kwa sasa hivi Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana imekuwa ni issue nzito kweli kweli, na watu wengi sana of course wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo suala la kwamba Single Again inamtesa Harmonize. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kwa sasa hivi, by the way, kama ulikuwa huna habari ni kwamba ngoma hiyo ya Single Again kupitia mtandao wa Audiomack sasa hivi ina jumla ya streams milioni 7. Balaa hilo. Umeona eh? Ndio maana nakwambia kwamba Single Again bado ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri mpaka leo hii. Na hapa kuna comment, hapa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mzee wa ushauri uwe unaalika watu pia, yani wadau wa mziki, sio kila kitu uwe wewe ndo msemaji. Haya, kwa mtu anasema bwana wewe jamaa, okay, unatuchekesha. Kwa mtu anasema bwana hivi Mbona kitu ambacho anachokifanya Harmonize bado ni kikubwa na kuna kupata ngoma nyingine kama ile inawezekana. Okay, watu wanadai hivyo kwamba Harmonize bado ana potential ya kutengeneza hit song nyingine kama Single Again. Of course mwaka bado haujaisha, huu ndo kwanza mwezi Julai. Kwa hiyo anaweza hapa akajitafuta nini akatoa hit song nyingine kama ile, kwa sababu hata hivyo sasa hivi hapa tumeshaanza kuona kwamba kuna ujio wa ngoma nyingine ya Konde ambayo inakwenda kwa jina la I Made It. Kuna possibility ikawa pia ni hit song na ikafanya vizuri, ukizingatia kwamba hii hapa this time around ni collab na amefanya kazi na wasanii wazuri tu, mmoja kutoka Marekani ambaye ni rapper anaitwa Bobby Shmurda, lakini pia vile vile kutoka Kenya kuna jamaa yule wa Sauti Sol ambaye ni mmoja kati ya wasanii wakali sana. So kuna possibility kubwa hii ngoma ikawa ni moto wa kuotea mbali. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja kucomment ameandika kwamba maoni yangu mimi naona kama kitu ambacho amekifanya Harmonize au ambacho anataka kukifanya bado kiko pale pale, hata kama Single Again ni ngoma kubwa na hajatoa ngoma kubwa kama hiyo mpaka leo hii, lakini bado ana uwezo wa kutengeneza. Okay, ndo kile kile ambacho watu wengine huko wamezungumza. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli Konde anaweza akafanya chochote muda wowote saa yoyote, subirini muone, ana ngoma kibao huko ndani na kolabo za kutosha za kimataifa. So bado mashabiki wa Konde Boy, umeona, so bado wa mashabiki wa Tanzania na mashabiki wa Harmonize bado wana imani. Mashabiki wa Konde Boy bwana bado wana imani na msanii wao kwamba ana uwezo wa kutoa hiti nyingine baada ya ile ambayo ilishatoka ya Single Again. Bado mashabiki wana imani na msanii wao kwamba anaweza akatoa hit song nyingine anytime soon, kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikionekana au hizi movement ambazo anazozifanya ambazo zinatazamwa sasa hivi behind the scene. Tunamwona Harmonize akiwa anahangaika huku na kule kwa ajili ya kutengeneza jambo lingine. Kwa hiyo bado mashabiki wa Konde wana imani na msanii wao kwamba anaweza akafanya jambo lolote lile kubwa anytime. Bwana, kuna comment nyingine hapa kunasema kwamba bwana, huyu jamaa ana vitu vingi sana anavijua, nyinyi subirini muone atawaprove watu wrong na ataachia ngoma nyingine. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Simba alishasemaga kwamba Julai hadi Januari 2024 ni yeye tu, so hata akitoa album 10 itakula kwake. Huyu ni shabiki wa Diamond, sasa amekuja kutia maoni yake vile vile, anadai kwamba Diamond amesema kwamba atatrend kuanzia Julai mpaka mwakani. Kwa hiyo Harmonize akitoa hata ngoma 10 itakula, hata kama Harmonize akitoa album 10 itakula kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.